Na hususan kuonekana kwamba wewe na ndugu yako Baba Levo,
Nakuombea dua mdogo wangu uende sawa. Mungu atakubariki.
ndio mmekuwa mna competition kubwa. Tulielezee hilo, lipo serious kwa namna gani?
Kwanza ila Chama cha Mapinduzi kimeweka wazi kupitia mwenezi Amos Makalla, ukifika muda wa kutia nia wagombea wote watatia nia. Kwa hiyo baada ya tarehe 28 ndio nitatia nia endapo pale bunge litakapofungwa, litakapovunjwa, na tayari pale watu watakapokuwa wameruhusiwa kutia nia kusema wanagombea wapi, nitatia nia na nitazungumza. Lakini ninachokifanya sasa hivi na inadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais wakati tuko Dodoma alituambia kila aliyekuja hapa aende anapoishi, aende anapopapenda kwenda kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninachofanya mimi na inadi ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu nimeona ni ipo na urafiki wa karibu na vijana. Natamani mageuzi kwa vijana kupiga hatua katika maisha yao. Kwa hiyo nikaona ilani hii nikaizindulie Kigoma kwa vijana wenzangu. Ndio maana uliona katika mkutano wangu sijashirikisha wanachama ambao wamevaa uniform za CCM kwa sababu ilani ile ina maono kwa vijana. Kijana uwe Chadema, uwe ACT, uwe CCM, ilani ile inakubeba. Kwa hiyo ukimuona juzi mimi nishangaa Mapua, unasemaje unatia nia kugombea wakati katiba au CCM Chama cha Mapinduzi kimeweka utaratibu. Huwezi kuanza kusema unatia nia kabla bunge halijavunjwa au kabla utaratibu haujawekwa, maana automatic umetoka kwenye kinyang'anyiro. Yaani ukisema sasa hivi mimi nagombea sehemu fulani, umetoka kwenye kinyang'anyiro. Maana yake umeenda kinyume na katiba na makubaliano ya CCM. Ndio maana nikasema hawa watu wanaotoka vyama vingine wanaokuja kwenye chama chetu tuwape muda hata miaka 5 wajifunze tamaduni za Chama cha Mapinduzi. Wajifunze namna gani CCM imekuza makada wake. Kwa sababu huwezi kutoka from nowhere, umepewa kadi leo, kesho unaanza kusema na unatangaza nia ya kugombea ubunge. Huo sio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi.
Wanahabari mnavyoona atapita huyo.
Kwa hiyo kinachoendelea kinaonyesha kabisa kuwa kuna baadhi ya watu wanakurupuka, lakini sisi makada wa Chama cha Mapinduzi tunajua nini tunakifanya. Mimi sasa hivi ninachokifanya na nadi ilani ya CCM. Nitagombea wapi? Nitasubiri ridhaa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Mwenezi Bwana Amos Makalla akisema sasa hivi sasa wanachama mnaruhusiwa kutia nia, hapo mtajua natia nia wapi. Inaweza ikawa Morogoro, inaweza kawa Kigamboni, inaweza kawa Kigoma. Kwa hiyo nitachagua wapi nitatia nia. Kwa hiyo nasubiri mwenezi afungue utepe, basi na mimi mtasikia na nguruma hapa. Ila sasa hivi na ilani na natembea kuunadi ilani ya CCM. Nilikuwa Kigoma jana, leo sasa nikitoka hapa na kwenda Arusha. The same na inadi ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 2030 ambayo Rais Samia Suluhu Hassan tumeipitisha pamoja Dodoma.
Sawa sawa.
Okay, so nilikuwa nataka kujua, so lengo la wewe kwenda Kigoma ni hiyo ya ilani tu au kwa sababu Baba Levo amesema kwamba kama ikitokea unataka kugombania ubunge kwenye lile jimbo utakosa mchana kweupe.
Sasa yeye maana tayari yeye anaonyeshana kabisa hajui tamaduni za Chama cha Mapinduzi. Yaani tamaduni za Chama cha Mapinduzi hazijui.
Sasa wewe unavyoona huyu atapita Kigoma.
Na niwaambie waandishi wa habari, kwa mara ya kwanza nitasimama kidete, Kigoma mjini hatuwezi kupitisha mtu mbumbumbu mzungu wa reli. Kwa mara ya kwanza tumetumika sana, watu wamekuja pale wanachota mawazo yetu, wanachota miradi yetu. Mbunge wa Kigoma mjini ameshindwa kutengeneza interaction ya bidhaa zinazotoka Kigoma kwenda nchi nyingine. Mimi nimekwenda Indonesia. Mhogo Indonesia unahitajika kutoka Tanzania na mhogo mzuri unapatikana Kigoma. Lakini SUA Morogoro kupitia Profesa
Eh bana, kamsema mwenzie sasa hivi naye analeta sera zile zile.
Tisekwa anakwambia ana miradi ya kutengeneza uvuvi wa kisasa.
Kwa hiyo tayari ushatia nia.
Sasa hivi ukienda Kigoma unaangalia unaambiwa migebuka hakuna. Kwa sababu gani? Kuna uvuvi haramu. Kwa hiyo mbunge ameshindwa kutengeneza connection baina ya Watanzania na watu wa huko. Kwa hiyo niwaonye watu ambao watakwenda pale Kigoma wasiende kwa mambo ya kawaida.
Wanahabari hapa tuko kwenye pikipiki TVS. Wanahabari hapa ni TVS.
Na Mwijaku, kuhusu ishu ya
Sawa.
Jamani hapa ni TVS tu.
kuumiwa hela na Zitto Kabwe kwamba
Jamani hapa we.
Maneno ya mtaani.
Hapa pikipiki.
Sasa hivi tunakwenda kuzindua pikipiki sasa.
Mwijaku, sijakuona ukimpongeza Diamond.
Twendeni kwenye TVS. Kijana wangu namlipia ada ya shule mpaka apiga hivi.
Una akili wewe.
Kwa hiyo vitu vyote utaongea naye huyo.
Hongera. Hongera, haina shida.
Karibu.
Asante. Habari za saa hizi.
Udambu. Yaani tumeongeza hisa na ofa.
Bima tunayoongelea hapa ni kwa ajili ya dereva. Dereva yoyote anayetumia TVS nchi nzima, yoyote anayenunua pikipiki ya HLX.
Akiambiwa Kiingereza anaelewa.
Okay, sema bana. Naona anatia doto na akili sana.
Jamani, kabla sijamaliza, napenda
Asomi hai.
Sahihisha au kuongeza baadhi ya vitu vichache.
Pikipiki moja hivi shilingi ngapi?
Milioni 3 na shilingi
Milioni 3 na milioni 3 na shilingi 100,000, milioni 3 na 100,000. Kwa hiyo unachukua milioni 87 unagawanya kwa milioni 3 na 100,000, zinakwenda sehemu. Mtu wa maana kabisa ndugu yangu.
Karibu. Swali lingine, kuna swali?
Wengine mwenye swali? Tunakwenda sambamba. Nimeambiwa saizi. Shamra shamra zinaendelea, lakini na sisi hapa wakati shamra shamra zinaendelea na sisi tunaunga mkono jitihada hizi. Ndio maana leo tunakuja na mitungi, tunakuja na bidhaa bora. Imefikisha mwaka mmoja na imetoa faida kwa watu 25,000 Tanzania. Imagine ya watu 25,000 leo wamekuwa maafisa usafirishaji. Pengine zamani wangekuwa kama ndugu yangu, lakini tayari wamejipata.
Na hapo bado linakosa ubunge. Yaani unajua kujieleza kikule neno. We. Bado hujajipata.
Swali lingine?
Sawa, kabla hatuja kwenda mabalozi, kwa meneja.
Bado hujajipata.
Mjini hapa.
Njoo tukukopeshe pikipiki.
Asanteni sana. Asante sana mkurugenzi.
Makofi jamani.
Jamani, tunakaribisha maswali.
Loja, una pikipiki wewe. Sio
Tunakaribisha maswali jamani.
una usafiri.
Meneja kaka.
Kichwa bundi. Kama bundi.
Maswali. Kuna lingine hapa kuhusu wewe. Kama kuna mtu ana maswali,
Mjenga gorofa anaona kamaliza huyu, shamba huyu na gorofa lake.
Asante.
karibu.
Asante. Naitwa Latifa.
Karibu mjukuu wangu. My name is nani?
My name is Latifa.
Okay, thank you very much.
Leo dunia inaadhimisha siku ya mazingira duniani. Swali langu ni kwamba nyie kama TVS pamoja na Car in General mnahakikisha vipi utunzaji wa mazingira kwa kutumia hivi vifaa vyenu au mnapunguza vipi?
Nia kuendelea kufurahia maisha kwa kupitia
Sasa hivi magari yangu yote yanapaki, naendesha TVS tu. Magari yangu yote yanapaki, wewe niseme niambie sijui nini maisha.
na mimi nitakufundisha kuendesha, maana naamini hujui kuendesha.
Na wewe najua mimi kichwa mjini. Nimeendesha daladala najua wewe unamsikiza kichwa mviringo.
Nitaomba ufunguo, utatuendeshea hii hapa.
Haya, haya.
Wala hakuna shida.
Wasomi
Kwa hiyo tuwashukuru sana Car in General, na kwa hayo machache niwashukuru na niwakaribishe sana kwa ajili ya kukopa ya pikipiki hizi HLX
kwenye chuo.
kwa sababu wanatengeneza fedha.
Kipusa huyo.
Kwa hiyo madereva 25,000 wa Tanzania wameweza kunufaika na fursa hii, na sisi tuipongeze sana TVS na Car in General. Tuwapigie makofi jamani.
TVS na Car General, makofi kidogo.
Wameweza kutufungulia dunia yetu kama madereva wa pikipiki.
Wamefungua njia kwa maofisa wasafirishaji. Uongo?
Yes, ni kweli kabisa.
Tumewafungulia njia maofisa wasafirishaji, mambo yote tumeweka kidogo sasa hivi wepesi.
Usafirishaji, yeah. Yes.
Tuna bima, tuna kila kitu, tuna mazawadi. Kila mtu ataojali kampuni yetu, tunampa zawadi ataponunua TVS yetu. Awe nje ya mkoa, awe ndani ya Dar es Salaam. Kwa hiyo jamani, hiyo ni ubora zaidi na tumeboresha na ndio fursa ndio hizo.
Na tunawashukuru sana kwa sababu kwa madereva wetu 25,000 kama nilivyosema, ukiangalia tuna ndugu. Kama mimi nina ndugu ananitegemea zaidi ya 5 6.
Sio wewe, mimi wengi tu Bagamoyo wapo.
Lakini kwa kupitia chombo hicho wanakula, maisha yanakwenda.
Wanashinda baharini tu kuvua.
Kwa maana yake ni fursa kubwa kwenye maisha yetu binafsi. Lakini pia nipende pia kutumia fursa hii kuambia kwamba hivi vyombo vinapatikana kwa namna zozote zile. Sisi kama CMPD pia tunatoa kwa mikopo.